Mheshimiwa Mjumbe, performance nzuri hii leo, ushindi wa mabao 6-0. Mlitegemea hichi kulingana na maandalizi ambayo yamefanyika kwenye upande wa uongozi kuyafikisha kwa wachezaji?
Kikubwa ambacho tulikuwa tumekitegemea ni ushindi na mchezo mzuri. Idadi ya magoli ni mambo ambayo yanatokea uwanjani, lakini kikubwa ambacho tulikuwa tumekitarajia na tulichokuwa tumelenga ni kushinda na kufuzu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanya hivyo na ushindi umekuwa mnono, ni jambo la kufurahisha zaidi, alhamdulillah.
Tumekuwa na nyakati ngumu, nyakati nyingine matokeo sio mazuri tangu kuanza kwenye hii michuano, tukicheza hatua ya awali, tukija kwenye hatua ya makundi mwanzoni, tukutana na nyakati ngumu, mechi baadhi ya nyumbani tulishindwa kupata ushindi, za sehemu hivyo hivyo mechi za ugenini, lakini leo mechi ya nyumbani tumeshinda mechi muhimu, ushindi wa mabao 6-0. Kwenu uongozi mlikuwa katika position gani na mlikuwa katika hali gani mpaka kuhakikisha mnawaandaa wachezaji katika misingi yote na kupata hichi ambacho leo tumekipata?
Lazima nikiri kuna wakati kweli pressure ilikuwa kubwa, lakini kama viongozi sifa ni kuwa watulivu, katika kupanga mipango na kuhakikisha mnasimamia namna ya kuitekeleza, na hii ni funzo kwamba kila wakati mambo yakiwa magumu unakaa unakuwa mtulivu, mnajipanga na mambo yanaweza kwenda vizuri, na yale tuliyoyafanya yamedhihirika leo uwanjani.
Mlitegemea cha leo
Kushinda tulitegemea.
mabao 6?
Hapana, idadi ya magoli usingeweza kujua, lakini tuliandaa timu kushinda kwa ajili ya kufuzu kuingia robo finali na hicho ndio kilichotokea.
Mheshimiwa Mjumbe, performance nzuri, ushindi wa mabao 6-0 hii leo. Kwenu uongozi ni furaha kiasi gani na namna gani mlitumia muda mwingi kuiandaa timu?
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kitu ambacho tumejiandaa na tuna wachezaji wa quality hiyo wa kutupeleka kwenye robo finali, na ilikuwa ni matter of time na muda umefika, tuko robo finali, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa ushindi wa mabao 6-0 mliutegemea hii leo?
Ama kwa hakika mpira ni mchezo ambao jinsi ulivyo chochote kinatokea. Naweza nikasema tulijiandaa kwa goli nyingi na tunao wachezaji ambao wanaweza kutuma matokeo hayo pale ambapo kwa kweli tunahitaji kwamba lazima tushinde mechi, na alhamdulillah wamefanya kazi yao. Tumeona goli 6, tungeweza kufunga 9, Chama kagongesha miamba miwili tumeiona pale. Kwa hivyo tulikuwa tuna uwezo huo.
Asante sana Dr. Mbowe.
Asante sana.